Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wetu kwenye kipindi chetu Ufahamu, na leo biidhnillahi taala tuna lingine ambalo tunatakiwa tulifahamu vile vile, ni kuhusu Al-Qur'an. Kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu elimu na umuhimu wake. Nakubali kwamba Waislamu ni wajibu wetu kusoma elimu zote, elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na vile vile elimu ya kujua ulimwengu wetu, ndio tusiachwe nyuma. Lakini ni kipi ambacho kinatakiwa tukipe kipaumbele zaidi au tuanze nacho? Bila shaka ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili tumjue Mwenyezi Mungu lazima tukijue kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tukirudi katika aya ile ya kwanza iliyokuwa ndiyo aliyoteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa iqra, Mwenyezi Mungu alimwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Inashiria hapa soma kwa jina la Mola wako kwamba mwanzo tumjue Allah azza wa jalla, na tukimjua Allah subhanahu wa ta'ala, ili tumjue Allah tutatakiwa vile vile tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tujue dini yetu ya Kiislamu. Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, ndiyo uongofu au ndio mwongozo wetu. Tulipoteremshwa hapa duniani sisi baada ya baba yetu Adam kukosea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema fa imma ya'tiyannakum minni huda, huenda ukawajia au utawajieni kutoka kwangu uongofu. Faman ittabaa hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kwa atakayefuata ule mwongozo wangu basi atakuwa hana hofu na hana huzuni. Na kwenye aya nyingine, fala yadhillu wala yashqa, hatapotea wala hatoishi akiwa ni mtu muovu. Kwa nini ndugu zangu? Ni kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani kinaongoza katika yale ya sawa, kinamuongoza mwanadamu katika yale yaliyonyooka. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, kitabu hiki huongoza watu katika njia iliyo ya sawa au katika mambo yaliyokuwa yako sawa. Kitabu hiki ndugu zangu, ni wajibu wetu kukisoma na tukifahamu na tukielewe na tukizingatie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako wewe Muhammad kenye baraka ili watu wapate kukizingatia. Tukisome na tukifahamu na tuzingatie yaliyo ndani ya kitabu hiki tupate mwelekeo. Ndani ya Qur'ani kuna uongofu wetu sisi wanadamu wa akhira yetu. Ndani ya Qur'ani kuna uongofu katika maisha yetu ya dunia. Ndani ya Qur'ani kuna dawa, shifa ya maradhi ya nyoyo, bali na shifa vile vile ya maradhi ya viwiliwili. Ndani ya Qur'ani kuna mengi ambayo tunaweza kuyavumbua kama tutatumia akili tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tusichukulie kitabu hiki kazi yake kubwa kimekuja kutubariki kwenye majumba au kwenye maduka, ikawa la kwanza, la pili, mtu anachukua Qur'ani na kuona Qur'ani katika zawia ya kuwa hii Qur'ani ni baraka, yani ya kutupa riziki. La, Qur'ani ni uongofu. Qur'ani ina utafiti ndani wa kuweza kutupa sisi mafanikio ya dunia na ya kesho akhera. Qur'ani yatupa sisi mwelekeo wa kila jambo kwenye maisha yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuisomeni sisi na tuhimize watoto wetu vile vile kuisoma, bali tuwahifadhishe watoto wetu ili wapate kufahamu kwamba maisha yetu hayawezi kuwa sawa bila ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ni risala ya mwisho hii kwa wanadamu wote kwa jumla, na mwenye kuitupa Qur'ani na kuidharau na kuiacha Qur'ani, basi ataishi maisha duni katika hii dunia, ataishi mdhalilifu katika hii dunia, na atafufuliwa kesho yaumul qiyama haoni, ni kipofu. Kwa nini? Kwa sababu amepuuza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapendwa, Hiyo ndio Qur'ani yetu, na huo ndio ufahamu ulio wasawa katika sisi kushikamana na kitabu hiki Qur'an. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.